Moja ya azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu haki ni haki ya watoto kupata huduma za afya. Ili kuimarisha afya ya watoto ni muhimu kuambatanisha na elimu ya afya. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watoto milioni 400 wanaishi Afrika. Umoja wa Mataifa unasema idadi hii itaendelea kuongezeka. Sawa na maeneo mengine duniani, bara Afrika liko mbioni kukabili maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Hii ni pamoja na kuhamasisha jamii kuhusu masuala muhimu ya afya na maisha yao. Mwaka 2016, jarida la Science Direct lilinadi kwamba elimu kuhusu afya haikuwalenga watoto. Taarifa hiyo ilifuatia utafiti wa shirika la Population Health. Utafiti huo uligundua kuwepo kwa hatua finyu sana katika kuwahamasisha watoto kuhusu afya yao. Kuwepo na taarifa inayowalenga watoto katika masuala yao ya afya ni muhimu sana kwa maisha yao. Mwakilishi wa shirika la watoto duniani UNICEF nchini Nigeria, Peter Hawkins, ameelezea wasiwasi wake dhidi ya hali hii. Amesema wakati huu wa janga la COVID-19 ipo haja kuwepo na ujumbe wa afya ambao ni rahisi kwa watoto kuelewa ili kuwasaidia kuchukua hatua zifaazo.
It's about the response, the message, cover up and all the rest of it.
Kinachohitajika ni matokeo ya ujumbe ule. Kwa mfano, washauri kwamba ni muhimu kuvaa barakoa, na kama hauna barakoa unastahili kufanya nini?
And if I can't cover up, I haven't got a mask, what do I do? And it's that engagement that is so critical.
Jambo lingine muhimu ni kuhakikisha ujumbe unaotoa kwa watoto sio wa kutisha na kuwafanya kuwa na taharuki.
And yes, for children, it's essential that they understand what is going on, that they take it calmly, that they are able to respond and respond sensibly themselves and see that other people are responding as well.
Wanastahili kuelewa ujumbe ule kwa utulivu na kufahamu hatua wanazoshauriwa kuchukua ni sawa, kwani watu wengine wanazifuata.
Jennifer Kaberi ni mtaalamu wa masuala ya watoto. Anaongeza, lazima ujumbe kuhusu janga la COVID-19 uwe rahisi sana kwa watoto kuuelewa.
Kuna mtoto mmoja nilisikia akisema ujumbe unaotolewa na maafisa wa afya wakati wakitoa taarifa unatumia maneno magumu sana na watoto hawaelewi kinachoendelea pale. Inamaanisha taarifa inayotolewa haiwalengi kabisa watoto. Inasikitisha kuona mtoto ambaye ametazama runinga au kusikia ujumbe kwa redio kisha anaishia kusema hajaelewa chochote kilichotangazwa kuhusu suala hili muhimu la kiafya.
Wanaounda vikaragosi wametajwa kama suluhu ya kuwasaidia watoto na ujumbe rahisi kuhusu ugonjwa wa korona barani Afrika. Makala haya yanayotumia vikaragosi yalitayarishwa na studio ya Bawala nchini Ghana. Nayo studio ya Magic Carpet kutoka Nigeria ikaunda ujumbe mfupi kutumia kikaragosi hiki.
How can you protect yourself?
Kikaragosi hapa kinasema kunawa mikono kila wakati kwa sabuni na maji yanayotiririka kunasaidia kujikinga na virusi. Fredi Adimefe ambaye anaunda vikaragosi amesema ujumbe kama huu unasalia daima kwa watoto.
Children like, they like
Watoto hufurahia ujumbe unaotolewa kama hadithi au wimbo. Lazima ufikirie jinsi ujumbe wao utakuwa rahisi bila kutumia maneno magumu. Ukiwa na wimbo wanaoelewa kisha uweke picha za kufurahisha watoto, hawatasahau ujumbe huo.
As long as they can remember the pictures and they can remember the lines of the song, they will not forget the message.
Chichi, yesterday I saw that your English teacher. He was covering his mouth and his nose now. It's only his eyes that was showing.
UG Toons kutoka Nigeria wameonekana kuimarisha ujumbe dhidi ya COVID-19 kwa kuunda vikaragosi vya ucheshi.
What? Takwe, what sort of nonsense is this?
Grandpa said we have to sanitize before you enter the house.
Mtayarishi wa makala haya Chris Eugene anasema walinuia kuhakikisha walengwa wa ujumbe huu wanabadilisha mtazamo wao kuhusu janga hili la afya.
Most animations, they have a lot of color because they have the way you have to do with children, and they don't have the attention that adults have.
Vikaragosi vingi huwa vinavutia sana kwa sababu huwalenga watoto. Hawana subira kama ya watu wazima. Unajua, kufanya makala ya watoto lazima uhakikishe unawavutia sana.
So if you want to relate to a child, you have to make sure that it's what appeals to them.
Kwa mfano, unapopeleka mwanao katika maeneo ya michezo, unaweza kupata hiki kikaragosi wakicheza nacho hata kama hawafahamiani.
If you take your child to the park, maybe also you find out that he can start playing around with other kids around.
Ukweli ni kwamba anawavutia wale watoto, wanaelewana na wote wanakuwa na tabia sawa kama kucheza pamoja.
They have not met them before, that's the first time, but start playing with them because they are related. They relate to that child because they are his age, they speak the same voice.
Hi, Omar.
Jennifer Kaberi vilevile hutumia vikaragosi katika tovuti yake inayowalenga watoto maarufu kama Mtoto News. Mtandao huu huwahamasisha watoto kuhusu virusi vya korona.
We cannot play with other children's toys right now.
Initially they used to say,
Tumeshauriwa kunawa mikono kwa sekunde 20. Sidhani mtoto anaelewa sekunde 20. Unaweza kuweka kikaragosi kikimuiga mtoto anayemuita mamake kikisema, Mama, mama, tazama mikono yangu ni misafi. Nimenawa kwa maji na sabuni. Tazama, inastahili ujumbe huu uwe kama mchezo. Lazima ujumbe huu uwe mwepesi na mfupi kwa mtoto kuelewa na uhakikishe unamjumuisha hatua zote za kunawa mikono.
You've already done all the 8 steps of washing your hands.
Why can't I play with
Hata hivyo, kuunda makala kwa kutumia vikaragosi kuna changamoto zake, kama wanavyoelezea watayarishi Freddy na Chris.
Ili kufikia makala ya kutumia ukaragoshi itachukua muda. Lazima uwe na kipaji na subira ya hali ya juu. Utahitaji ufadhili mkubwa na watunga filamu wengi hawajakumbatia vikaragoshi kuunda makala yao.
The softwares are expensive, like I use
Mitambo ya kuunda vikaragosi ni ghali sana. Huwa natumia mitambo ya Adobe, Adobe Animator, Adobe Premiere Pro. Hii mitambo yote lazima kuinunua. Pia lazima mmoja apate elimu ya mtandao ambayo pia ni ghali. Unapomaliza kuchanganya zile video, lazima uzihamishe mahali pengine, na hii inahitaji kuwa na mtandao ambao ni ghali pia.
In this part of the world is still expensive at the moment.
Stay at home, stay at home. People will not listen.
Licha ya changamoto zinazowakumba watayarishi wa makala ya vikaragosi, wanatumaini kuwa hatua zao zitabadilisha afya na maisha ya watoto barani Afrika. Japo kuna taharuki dhidi ya janga la korona, mwakilishi wa UNICEF Nigeria Peter Hawkins anasema muhimu ni kuhakikisha watoto hawapuuzwi wakati wa kuhamasisha jamii.
Don't panic. Be resilient.
Haifai kuwa na hamaki. Muhimu ni kustahimili hali ya sasa. Sio mwisho wa maisha, ila ni changamoto ya kutusaidia kubadilisha mtindo wa maisha, hasa katika familia na kuwa na majaliwa mema.